Hatimaye imewezekana. Popote pale ulipo, karibu sana uweze kuungana nasi hivi sasa, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako tumekuwa na taarifa mbalimbali na hata hivyo pia zimejiri muda mfupi uliopita, na hili ni jambo ambalo nilikuja nalo kwako kwa maana ya kuweza kuungana nawe, na nilikujuza siku chache zilizopita mara baada ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutangazwa rasmi kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena. Hii ni mara baada ya kuondoka na kujiunga na timu ya kule Morocco kwa maana ya RS Berkane. Mara baada ya hapo pia imekuwa miongoni mwa surprise kubwa na nzuri ambazo zimesababishwa na wanasimba, uongozi wa Simba ukimrejesha tena mara baada ya taratibu mbalimbali za kimkataba. Tuachane na hilo. Swali kubwa la baadhi ya mashabiki lilikuwa ni je, Chama atavaa jezi namba ngapi? Na jezi yake ambayo alikuwa akivaa wakati akiwa Simba hapo awali ilikuwa ni jezi namba 17 mgongoni, lakini hapo baadaye akaja akaondoka na akawa ameivaa Osman Pape Sakho ambaye alikuwa tayari ameshaivaa jezi hiyo kwa siku kadhaa zilizopita tangu kujiunga na Simba katika dirisha kubwa la lililopita mara baada ya kuondoka kwa wachezaji kadhaa akiwemo Miquissone. Lakini baada ya hapo kukawa na mjadala, jezi namba 17, je, atakubali kuvaa namba 10 Chama? Lakini hivi sasa nikuthibitishie na kukujuza rasmi kwamba tayari Sakho amemkabidhi namba 17 Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ambaye pasina shaka kunako mchezo wa kesho huenda kocha Pablo Franco Martin akaanza naye kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kinakipiga dhidi ya Mbeya City pale mkoani Mbeya kunako dimba la Sokoine, na amemkabidhi jezi hiyo namba 17 iliandikwa Chama Junior kama ilivyokuwa imeandikwa hapo awali, japo hivi sasa imenoga zaidi, huku yeye Pape Ousmane Sakho akikabidhiwa jezi namba 10 mgongoni ambayo hivi ilikuwa ikivaliwa na Ibrahim Ajibu Migomba ambaye amejiunga na Azamu na Lambalamba kutokea pale Chamazi. Kila la heri kwa jezi hizi zote, wachezaji wote zikawe heri kwa upande wao. Hiyo ni miongoni mwa jezi ambayo Chama anaihusudu sana tangu alipotua RS Berkane, aliipokea na kuweza kuivaa alivyokuwa Simba. Alianzaga na 27 akaja akavaa 17, ndo jezi anaonekana kuipenda na itakuwa na maana kwa upande wake. Hivyo kwa rasmi amemkabidhi Osman Sakho, amemkabidhi Chama, fundi wa mpira, kiungo wa mpira kutoka pale Zambia, Ndola, ambaye amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 3. Na hii Simba wenyewe wameiposti kwenye ukurasa wao wa Instagram wakiandika maneno machache tu kwamba Sakho shukran Chama. Namba 17 imerudi kwa Triple C mwamba Lusaka, huku 10 ikikaa kifuani na mgongoni mwa Pape Ousmane Sakho. Kila laheri kwa wachezaji wote ambao wamezipokea hizi jezi. Binafsi ukiniuliza jezi gani naipenda, nitakwambia 24 nayo ina maana yake. Naweza kuvaa 2, 4 pamoja na 24. Kwa hiyo na kila mtu kuna jezi ambayo anakuwa na maana nayo kwenye jezi zake. Wewe pia unaweza ukasema miongoni pia mwa jezi ambazo unazipenda ama ni jezi gani ungekuwa mchezaji ungeweza kuvaa. Mimi kama ningekuwa mchezaji ni 24, 2 na 4. Hizo ni jezi ambazo ningezihusudu. 24 pale Simba anaivaa Hassan Dilunga HD.